Rajabu. Rajabu anaishi maisha ya kawaida, anaishi maisha yake, lakini Harmonize ni entertainer. So I had a long year. Mwaka huu ulikuwa ni, naweza nikasema ni mzuri, lakini pia ulikuwa ni mzito kwa sababu nilikuwa najaribu tu kuprove wrong, kufanya kazi kwa bidii, kuonyesha watu kiasi gani niko talented na Mwenyezi Mungu pia kanijalia. So sikutaka watu kuinterfere sana kuzungumzia mahusiano yangu. Nataka tu watu focus na muziki wangu, lakini me with my baby we just cool. So tulikuwa tunaishi tu pamoja vizuri, vitu kama hivyo, lakini sikutaka kuweka sana muda wote labda niko na mpenzi wangu hivi na hivi, kwa sababu sometimes ni kitu kizuri ku show love, but muda mwingine inafanya mtu aone kama ah, wewe naye muda wote ni mapenzi tu. So just to make kuwafanya tu watu wawe concentrate na muziki wangu na kunisupport na vitu kama hivyo. That was the point.
Watu wanaamini kwamba SARAH alikuwa na tatizo na WOLPER na leo tunashuhudia SARAH anakuja kumsupport WOLPER. Umetumia nguvu gani kumconvince SARAH aje leo kwa WOLPER kwenye birthday yake?
No, watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Baby hana tatizo lolote na Jackie. Maybe ukuwa na tatizo ingekuwa ni mimi. Lakini mimi pia sina tatizo na Jackie. Alafu pia sisi ni binadamu, unajua? Alafu wakati tunakuwa, unajua sometimes mwanzo unakuwaga hiyo fresh, inakuwaga hivyo automatically. Ukishachana na mtu unajiona kama wewe ndio ulikuwa kwenye right way. Wewe unajiona kuwa ulikuwa uko sahihi, mwenzio hakuwa sahihi. So inafika wakati unaona kama ah, sasa hata kama mimi nilikuwa niko sahihi, yeye yuko sahihi, lakini ishapita. Cha maajabu sio ishapita. So sidhani kama kuviendekeza vitu inakuwa ni ushamba, kuendelea kuviendekeza vitu inakuwa ni ushamba. So vimepita, tuachana navyo. Mwanzo kwa tumemaindiana kwamba unajua hivi na hivi na hivi. So wakuwa na tatizo sio SARAH, nitakiwa mimi ndio nina tatizo, lakini kama mimi sina tatizo, SARAH hawezi kuwa na tatizo kwa sababu mimi nilivyokuwa wakati niko na SARAH, kwa hivyo vitu vishapita tayari na sio vitu vizuri kuvizungumzia kwa sababu mimi najisikia vibaya. Unajua lazima na dalili dalili chembe chembe za wivu pia.
Kuna kipindi hapa tuliona kuna picha.
Harmonize, ulitumia muda gani kumconvince aelewe kwamba this time unatakiwa kuweka mbali sana mahusiano yenu kwa mitandao ya kijamii, lakini kupush mziki wake peke yake, kwa sababu alikuwa anaonekana ana wivu sana, sometimes ana comment sehemu ambazo zilikuwa ni so necessary wewe kwako wewe.
Unajua sometimes inakuwa ni ngumu mtu kuelewa kwamba naishi na mtu wa aina gani. Unaona eh? Mwanzo inakuwaga hivyo. So nafika wakati unajua kabisa kwamba okay, kumbe mwanaume wangu ni mtu wa aina hii. Mimi ni mwanamuziki, ni entertainer pia. So ikafika tu wakati akajua kwamba okay, kumbe natakiwa niishi hivi na mwanaume wangu. So nadhani tukaelewana na maisha yakaendelea. So sikutumia nguvu, nijaribu tu kumle. No.
SARAH, there is a period that, like, it's a question that, okay, we can also, okay, there is a period that we saw some pictures in the internet that she was pregnant, but right now we can see her clearly that she's not pregnant. What's up with that?
She's not pregnant. She's not pregnant. Haikuwa ni ujauzito. Unajua watu tunajua tena wabongo. Tatizo bando letu pia tunanunua kwa bei rahisi. She's not pregnant. Akiwa unajua kila kitu ni mipango. Ikifika wakati wa SARAH kuwa pregnant, tuko pregnant, mimi nitasema na yeye mwenyewe atasema, na unajua ujauzito rudi nyuma, unaendaga mbele tu. So ikifika wakati huo pia, ikifika mtaona. Mtaona, lakini Mwenyezi Mungu bado hajatoa baraka zake.
Mwanza ilifungiwa kwa sababu haikupita BASATA na wakadai kuwa mashairi yao hayakupita hapo. Vipi kuhusiana na Paranoia?
I'm sorry to say that, but mwaka huu umekuwa ni mzuri sana kwangu na nimekuwa kila mara nikiwa nafanya nyimbo watu wanapokea kwa mapenzi mazuri sana. Nadhani mistake tu zilitokea ndogo, lakini Mwanza sasa haikuwa, naweza nikasema kwa mtazamo wangu, naweza nikasema haikuwa nyimbo ya kufungiwa, lakini lazima tuheshimu sheria na taratibu za nchi. Ndio hivyo, tukubaliana na hali halisi ilivyo. But namshukuru Mwenyezi Mungu, Paranoia imepokelewa vizuri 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 sana. And the last thing, video iko ready, so anytime kuanzia sasa hivi tutakutana nayo. Thank you.